Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu wapenda wa kheri na upenda miradi ya Uislamu kuendelea na kusonga mbele, napenda kuwafahamisha kwamba hii ndiyo plani ya jengo la jumuiya ambalo tunalikusudia, ikiwa linaonyesha wazi kwamba hii ndiyo picha ya ground floor na hii ndiyo first floor na hii ndiyo second floor, hii ndiyo roof ambayo ni ya juu.
Salamu alaykum. Wema kabisa.
Jengo likishakamilika litakuwa liko hivi kama mnavyoona, na la msingi tu ni kuwafahamisha ndugu zangu katika imani ya kwamba mradi huu hautoweza kukamilika, narudia tena, hautoweza kukamilika bila ushirikiano wenu. Mali ambazo mko nazo ni mali za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akituamrisha sisi tuchangie katika miradi kama hii, iwe ni kusaidia lolote, hasemi toeni katika mali zenu, sema wa atuhum min mali llahi alladhi atakum. Kwa hiyo mali ni za Allah. Wewe changia kutumia hizo mali ambazo Allah amekupa katika kuitafuta janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almalu mali wal jannatu jannati, fashtaru jannati bimali. Mali ni za Allah na janna ni ya Allah. Tunatumia mali za Allah kununua janna ya Allah. Jengo ambalo linajengwa hapa litasaidia pakubwa sana. Sehemu ambayo kutakuwa na maktaba, sehemu ambayo kutakuwa na sehemu ya kufundishia watu ambao wamesilimu, na sehemu ya kuweza kupokea wageni ambao wanakuja kwa ajili ya da'wa, tuweze kupata sehemu ya kukutana nao na kufanya mikutano. Ni jambo la kheri. Kwa mimi sina mengi isipokuwa kwa haya, naomba tu tutumie hizi account ambazo tunaziona hapa. Hapa kuna Gulf African Bank, namba mnaiona hapa. Na pia M-Pesa Paybill mnaiona hapa. Pia kuna First Community Bank, hii ni account na hiyo ni paybill number. Na endapo utahitaji kuwasiliana na kuweza kuhakikisha, unapitia hizi namba za simu unazoziona hapa. Namba ziko hapa, kuna namba ya chairman, kuna namba ya treasurer, kuna namba ya coordinator na namba ya spokesman. Tumia hizi namba katika mawasiliano. Haya ndio yangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, nafikiri spokesman ametangulia kuonyesha plani yenyewe ya jengo hili ambao ni ofisi ya Jumuiya ya Da'wa ya Uislamu ambayo itakuwa inasaidia katika kupeperusha ujumbe katika mitandao, kupambana mijadala kwenye mitandao na vile vile kupanga kila aina ya harakati ambazo tutakuwa tunazipangilia ndani ya ofisi hiyo. Na vile vile nimeshikilia hii picha mnaiona hapa. Hili ndio jengo lenyewe kamili litakapokamilika litakuwa hivyo. Upande wa chini hapo, sehemu ya chini hapo kabisa itakuwa ndio ni ofisi, na katikati itakuwa ni sehemu ambayo ni maktaba, na juu kabisa ndio sehemu ambayo tutakuwa tunapokea wageni katika Uislamu kuweza kuwafundisha swala na mambo muhimu muhimu katika ibada ambayo itakuwa ndio shughuli zinafanyika hapo. Cha msingi ndugu zangu Waislamu, hili si jambo la kwamba nyinyi labda pengine tu waonyeshe kwamba utaingia peponi vipi, kwa sababu nyinyi Waislamu wajua njia gani za kukupeleka wewe peponi, na hakuna mwingine ambaye tunafaa kumuelezea ikiwa si Muislamu na hii harakati ya Kiislamu. Ikiwa unajijua wewe ni Muislamu, ikiwa unajijua kweli wewe ni Muislamu na ni mu'min, basi unapoona klipu hii, ikiwa huna uwezo wa kuichangia lolote, tupigie simu tupe fikra. Ikiwa huna uwezo wa kufanya lolote katika hili, tupigie simu tupe fikra, ama sambaza kwa yeyote ambaye unajua anaweza kulifanya hilo, ili tuweze kusaidika. Na hii ni harakati ambayo itakuwa inakusaidia wewe, itakuwa umejenga da'wa, umeijenga da'wa, umeipa nguvu da'wa, umesapoti dini ya Allah. Hujasapoti mimi wala hujasapoti Abu Luqman wala hujasapoti Shaaban, bali umesapoti dini ya Allah. Madhali umepata ujumbe huu, tunaomba ufanyie kazi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kutuambia ndani ya Qur'an, Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, je, nisiwajulishe nyinyi kuhusiana na biashara ambayo itawaokoa nyinyi na adhabu iumizayo? Allah akasema tu'minuna billahi, mwanzo mpaka iwe na imani ya kumwamini Allah, kisha watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum, na mpigane katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali zenu na nafsi zenu. Allah kaanza kutaja mali, kwa maana katika kila aina ya vita vyovyote ambavyo unaweza kupigana navyo lazima mali iwe karibu. Na nyinyi Waislamu ndio ambao ndio mmepewa mali hizi, maana sisi Waislamu tumepewa mali hizo kwa sababu ya kupigania hiyo janna na kuepuka na moto. Kwa hivyo ndugu yangu, ikiwa huwezi, lakini usikose kutia fikra, usikose kutuombea dua, lakini tunakuomba sambaza ujumbe huu, tupigie simu, tupeleke kwenye mashirika ambao wanaweza. Wewe kama waweza, usiseme lazima uwe na 10,000, 20,000 kuendelea, hata 1,000, 500, 200, 100 itasaidia katika hili jengo inapowezekana. Kwa uwezo wa Allah, huu mwaka ukiisha, ili jengo iwe limesimama. Kwa hao machache, Mungu atujalie wenye kusikia maneno na kufuata. Hizo account number uweze kuzitumia kama ulivyokumbushwa kuanzia mwanzo. Shukrani wa jazakumullahu khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, bado tunazidi kuwakumbusha na kuwafahamisha kwamba hizi ndio picha ambazo zikiwa pamoja, ambayo inaonyesha plani ya nyumba na nyumba ikiwa tayari imekamilika. La msingi tumependa pia kuwafahamisha kwamba hapa tulipo tuko juu ya mawe na pia tuko juu ya hardcore ambazo ndugu zetu katika imani wamezichangia ziweze kufika site ya sehemu ambako tutajenga hilo jengo. Upande ambapo mnamuona chairman, hiyo sehemu ambayo yuko juu yake ni sehemu ambapo kunaonyesha mawe. Haya ni mawe 600.
Salamu alaykum. Salamu.
Salamu.
Ni mawe 600 ambayo yametolewa na ndugu yetu katika imani katika sehemu za Kilifi. Tukaenda wenyewe tukachukua kwa sababu alisema transport iwe juu yetu, na Allah amlipe kila la kheri.
Mungu amjazie.
Na hapa nyuma yangu kama mnavyoona kuko na hardcore, vipisi vya mawe ambavyo vitatumika katika kutengenezea foundation. Na pia hivi alivitoa mmoja katika ndugu zetu ambaye ni mpenda kheri, gari mzima, na ametoa mawe hizo hardcore, na pia akatoa transport akaleta mwenyewe mpaka hapa hapa site. Pia tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amlipe kila la kheri.
Amin.
La ziada hapo namwachia chairman aweze na yeye kukupoteza kwa maneno ambayo tumeyasema.
Naam, kama alivyotangulia spokesman, nafikiri hizo ni material ambazo tayari mshaziona ambazo zimeweza kuwasili hapa. Uliambiwa haya ni mawe 600 na idadi yetu nataka mawe ili kuanza tu foundation tusikose mawe kama 3,000 ambao mawe tunahitajia bado. Mawe 600 sasa hivi bado kama mawe 2,400 ndio tuweze kuanza foundation kwa uzuri. Lingine zaidi ni cement. Cement tunahitajia ili kuanza foundation tuwe na simiti kama 100. Hivi sasa tuna simiti 20 peke yake. Jitahidi hata kama ni simiti moja, ukituma 700 au 650 tayari simiti ishapatikana. Kwa hivyo kile ulichonacho usikifiche, toa kwa ajili ya Allah. Tunahitajia chuma na chuma tunahitajia takriban chuma 50. Hivi sahihi hatuna chuma hata moja. Hatuna chuma hata moja. Tunahitajia. Ikiwa unaweza kuchukua chuma moja, mwingine akachukua chuma nyingine, inawezekana kufika kwenye malengo. Mbali na hivyo, kuna kokoto tunahitajia, bado hatujapata. Tuna mchanga tunahitajia, bado hatujapata. Tunawaomba ndugu zangu, ni tuweze kushikana na tuweze kuungana katika jambo hili, tuweze kulifanikisha. Ikiwa una chochote katika hayo, chukua, hata kama ni chuma kimoja tuletee, tupigie simu, tutakipata pale ulipo, pia tutakifuata. Kwa hivyo tunaomba tuweze kuhimizana, na ukipata klipu hii na wewe zidi kusukuma mbele kwa watu ambao wanapenda kheri, ili waweze kulifanyia hilo kazi inshallah. Shukran wa jazakumullahu khair.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.